Rihab Fahour alitoroka nyumbani kwao na akatorokea mara nyingine hadi mara ya tatu. Mara yake ya nne kutoroka nyumbani, mwaka mmoja baada ya kutoroka kwa mara ya kwanza, alikuwa akihepa mabomu ya Israeli yasimpate, asijue ni wapi pa kukimbilia na salama kwake. Safari yake ilianzia mwezi Oktoba 2023 wakati Hamas iliposhambulia Israel. Hilo lilisababisha Hezbollah, kundi la kisiasa na la kijeshi la Lebanon, kutuma makombora kuelekea Israeli na Israel kujibu kwa kulipua maeneo ya kusini mwa Lebanon. Mabomu ya Israeli yalilipuka karibu na kijiji alichoishi Rihab ambaye ana umri wa miaka 33 akiwa na mumewe Said, mfanyakazi katika kampuni ya maji ya manispaa. Walikusanya mabinti zao Tia na Naya wenye umri wa miaka 8 na 6 mtawaliwa na kutorokea nyumbani kwa Rihabu eneo la Dahi, kitongoji kilichozunguka Beirut. Katika eneo la Dahi maisha yalikuwa ya kawaida, ingawa mabinti zao walitamani marafiki zao, vitanda walivyovizoea na nguo walizoziacha nyumbani kwao. Na kikubwa zaidi walitamani kwenda shuleni ambapo walikuwa wakisoma kupitia mitandao ya kijamii. Walifurahi kuendelea na masomo yao shuleni mwezi Agosti baada ya mama yao kuwasajili katika shule mpya huko Beiruti na kuwanunulia sare mpya ya shule. Lakini kabla ya siku yao ya kwanza ya kuingia shuleni, Israeli ilipanua mashambulizi yake ya anga katika maeneo ya Beiruti, hasa kitongoji cha Dahi ambacho familia hiyo ilikuwemo. Israeli ilikuwa ikiua viongozi wakuu wa Hezbollah katika kitongoji hicho, lakini walikuwa wakitumia mabomu makubwa yanayoweza kubomoa mahandaki, kila mmoja likiwa na uwezo wa kuharibu jengo la makazi. Katika baadhi ya mashambulizi, Israeli iliangusha mamilioni ya mabomu kwa wakati mmoja na kuporomoa vizuizi vya miji. Baada ya shambulio kubwa la angani huko Janaa, walihamia kwa wazazi wa Saidi katika kitongoji cha Barbul. Huko waliishi na watu 17 katika nyumba moja. Kukawa na msongamano wa watu. Kwa Tia na Naya ambao kwa sasa walikuwa na umri wa miaka 7 na 9 mtawaliwa, ilikuwa raha isiyo kifani kukutana na binamu zao usiku na mchana. Hata baba yake Rihabu ambaye ni mwanajeshi wa Lebanese aliyestaafu alipoamua kuwakodishia nyumba katika eneo la Basta ili waishi, wasichana hao walisita kuhamia eneo hilo. Naya alituomba tusikose kubaki hapo na familia nzima. Alikumbuka Rihabi tulimwambia tutakwenda kulala kwenye nyumba mpya tu, kisha tutarudi kwa familia na watoto wake. Na aliwaahidi mabinti zake, njoo tukae kwenye nyumba mpya, kisha mtaweza kuchagua chakula cha jioni. Hivyo walipokuwa wanarudi nyumbani walifanya mapumziko na kununua kuku wa kuchoma na vitafunwa kutoka dukani. Na majira ya saa 1 jioni familia ilifika kwenye jengo la zamani huko Basta katikati ya Beirut. Katika vita vya mwaka 2006, wakati wa vita vya awali kati ya Israel na Hezbollah, mashambulizi yalikuwa yamejikita katika maeneo fulani ya Lebanon. Kwa kuwa viongozi wa Hezbollah walikuwa wameenea katika maeneo mbalimbali ya nchi, Israeli ilishambulia pale walipoenda. Wasichana walifurahia walipoona kwamba familia yao hatimaye ilikuwa na nafasi yao yenyewe. Rihab na Saidi walijitahidi kupumzika kidogo. Labda kulikuwa na ndege zisizo na rubani za Israeli zikiruka angani, lakini sauti yake ilikuwa imekuwa ya kawaida juu ya Beirut kiasi kwamba ilikuwa rahisi kuiepuka. Rihab aliweka chakula na vitafunwa mezani. Tulikaa kula na tulikuwa tunacheka, alisema. Na hiyo ilikuwa ni kumbukumbu yangu ya mwisho kuhusu watoto wangu. Bomu lilikuwa la aina ya Jidam lililotengenezwa na Wamarekani. Lililipuka kwenye jengo mnamo Oktoba 10 saa 2 usiku, nusu saa baada ya familia kuhama hapo. Lilisababisha uharibifu mkubwa kwenye ghorofa tatu na kuharibu sehemu za majengo jirani na magari na kuua watu 22 akiwemo Said, Tia, Naya na watoto wengine, na kufanya shambulio hilo kuwa la kifo kikubwa zaidi katikati ya Beiruti tangu mwanzoni mwa vita mwaka mmoja kabla. Jeshi la Israeli halikutoa tahadhari kwa wakazi kabla ya shambulio, kwa hivyo jengo lilikuwa limejaa watu.
Ikiripotiwa kuwa Israeli ilikuwa ikimlenga Wafik Safa, mkuu wa kitengo cha uratibu na uhusiano wa Hezbollah, lakini Safa hakuripotiwa kuwa miongoni mwa waliofariki. Alikuwa amepona au hakuwa pale tangu mwanzo. Hata hivyo, jeshi la ulinzi la Israeli lilikataa kutoa maoni kuhusu shambulio au ukosefu wa onyo kabla ya shambulio hilo dhidi ya wenyeji. Rihabu aligutuka akiwa katika hospitali ya Zahara mjini Beirut akishindwa kuinuka. Mkono wake na mgongo ulikuwa na majeraha mabaya na alihitajiwa kufanyiwa upasuaji mara mbili. Kumbukumbu za akicheka na mabinti zake zilikuwa zikimjia na kisha kutofahamu ajipataje hospitalini. Alipojipumzisha usiku huo, familia yake ilikuwa ikimtafuta katika hospitali za Beiruti. Kufika usiku wa manane, walijua kwamba Saidi na Tia walikuwa wamefariki. Vipimo vya DNA vilihitajika kuthibitisha kuwa Naya alikuwa amekufa, pamoja na msichana mwingine wa umri wake aliyeletwa hospitalini hapo, kwa sababu majeraha yao yalikuwa yamezuia utambuzi rahisi. Madaktari waliokuwa wakimhudumia Rihabu walishauri familia yake kutomwambia chochote kuhusu vifo vya wanawe. Walikuwa na wasiwasi kwamba kwa kuwa alikuwa anatayarishwa kufanyiwa upasuaji, habari hiyo ingeweza kuwa nzito kwake. Kwa hiyo kwa wiki mbili alikuwa akifanya operesheni na kurejea kutoka kwa operesheni zake. Mama yake Basima alimhakikishia kwamba Saidi na wasichana walikuwa wanatibiwa katika hospitali tofauti. Lakini Rihabu alihisi kuwa kuna jambo lisilo la kawaida na alianza kuonyesha dalili za kutaka kuona picha na video za wasichana wake. Alihisi moyoni, alisema Basima. Siku 11 baada ya shambulio, vipimo vya DNA vilithibitisha kuwa Tia alikuwa amekufa, na siku ya 15 daktari wa hospitali alimwambia Rihab kwamba Saidi na wasichana walikuwa wamefariki. Miezi 6 baadaye, Rihabu alikuwa amekalia kiti cha plastiki katika nyumba ya kukodi huko Beirut, macho yake yakiwa meusi na uso wake kuwa umejaa huzuni. Alikuwa bado akiuguza majeraha kutoka kwa upasuaji wake mgongoni na kiunoni. Alikuwa amelala kwa muda mrefu na sasa alikuwa akijaribu kuketi na kutembea kidogo, ingawa kila alifanyalo lilimletea maumivu makali. Siku ya kusherekea miaka 8 naye alikuwa siku 4 kabla ya tukio hilo. Rihabu alikuwa akitumiwa wakati wake ima kulia au kulala, alivyosema, lakini alitaka kuzungumza kuhusu familia yake. Naye alikuwa kipenzi changu sana, alinifuata popote niendapo. Lakini Tia alizipenda sana familia za mababu na alifurahia nikienda kumwacha kwa mababu zake. Wasichana wote wawili walipenda kuchora, walipenda kucheza na midoli, walikosa kwenda shuleni, walikuwa wakicheza wakiigiza kuwa mwalimu na mwanafunzi kila wakati. Kijiji cha Rihab na Saidi kilikuwa kimepigwa mabomu sana na Waisraeli na nyumba yao huko imeharibiwa, alisema mjomba wake. Lakini Rihabu hawezi kurudi nyumbani kwa sasa kwa sababu ana mkanda wa mgongoni kwa miezi kadhaa na hawezi kusafiri. Wakati furaha ikienea Lebanon kwa habari za kusitisha kwa mapigano, picha mpya zilionyesha Wafik Safa ambaye alikuwa amelengwa na bomu lililoua Saidi, Tia, Naya na wengine 19. Safa alikuwa hajaonekana hadharani tangu shambulio hilo, lakini ameonekana kuwa mzima na mwenye afya njema.